Jambo la kufurahia maisha ya ndoa na mke ni jambo pana. Kuna watu hawana nafasi hata kushikwashikwa kichwa, akapapaswa hata ndevu zake, kashikwa kwenye mashavu yake na mkewe, hana hiyo nafasi. Anasema haya mambo ni ya kizungu. Yapo kwenye dini yetu, wewe umejinyima tu. Pengine kichwa kinawasha, alikuwa akikishika yeye kile kichwa, mwasho tu unaisha. Tabu ya nini? Mke unaye. Jambo la kustarehe katika maisha ya ndoa ni pana na wala sio finyu. Mwalimu wa dini hii kafanyaje? Katangulia. Kuna watu akienda kuoga bafuni kule, anafunga mlango, naweka na komeo. Mwanamke akija akibisha hodi, akamwita, amwambia subiri maliza kuoga, ngoja kwanza, anajistiri. Unajistiri kwa nani? Mke. Wewe haujajua nafasi yako. Si Allah akishakwambia kule, hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, mwili wako mwili wake, mwili wake mwili wako.